Bila shaka ujambo bwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu sana na kwenda kuzungumza na mwandishi wa vitabu vya riwaya nguli kabisa kutoka hapa nchini Tanzania, Hussen Tuwa, ambaye juzi nimehudhuria uzinduzi wa kitabu chake kipya kinaitwa Miss Tanzania, Miss TZ, ambacho kuna watu walikuwa wanakifahamu kwa sababu Tuwa amekuwa akishare stories kupitia Facebook wapi, lakini hakikumalizika na kilikuwa kwenye gazeti vile vile.
Ndio.
Gazeti gani?
Ilitoka kwenye gazeti la Q ya Jibu kwa muda mrefu, miaka ya nyuma.
Okay. Oh.
Alafu baada kuna kipindi kikapita katikati, ikaja tena kutoka kwenye mitandao ya kijamii mwenyewe tu.
Oh, ukawa share mwenyewe.
Yes, yeah.
Okay. Kuna kitabu cha kwanza na cha pili.
Ndio.
Ile cha kwanza kiliisha chote, kulishia chote.
Hapana.
Bado na chenyewe.
Kule kwenye Facebook.
Ukukimaliza.
Hapana. Yaani hiyo ni kisa kimoja, lakini nimekigawanya katika vitabu viwili kutokana na urefu wa kisa chenyewe, na ndio tutakuja kudiscuss labda baadaye namna ya uchapaji ambavyo ingetakiwa uwe kama kingekuwa kwenye kitabu kimoja.
Yeah. Oh, okay.
Kwa hiyo katika kurahisisha sasa namna ya uchapaji uende sawa sawa, imebidi tuifanye kama vitabu viwili namna hii.
Okay, sawa. So tutaiongelea zaidi, tutaongelea kitabu hiki katika session nyingine. Sasa hivi mimi nataka nimfahamu vizuri Hussen Tuwa. Na wewe vile bila shaka unataka kumfahamu vyema, na vile vile nitamuuliza maswali kadhaa kuhusiana na industry ya uandishi wa vitabu na vitu kama hivyo. Nilipokuwa kwenye uzinduzi wa kitabu hiki, Hussen Tuwa alimtambulisha mama yake pale, akamtambulisha na mzee Ahmed Kipozi, lakini alimtambulisha mzee Tuwa tena.
Yes. Mm-hmm.
Nataka nijue familia yako ikoje?
Okay, asante sana.
Yeah.
Familia yangu bwana ndo kama unavyoona, Hussen Tuwa, Isa Tuwa. Kwa hiyo mzee Isa Tuwa na mama Sango, zamani akiitwa Sango Tuwa, ndio walionizaa mimi.
Yeah. Okay.
Lakini katika familia kukua na mahusiano yanavyokwenda, wakaja kutengana. Baada ya kutengana, mzee Isa Tuwa akaoa mama mwingine, na mama yangu mama akaja kuolewa na bwana Ahmed Kipozi. Kwa hiyo ndio pale akachukua jina la Sango Kipozi. Kwa hiyo kwa wale wasikilizaji wa redio wa zamani watakuwa nakumbuka kwamba kwenye alivyokuwa Radio Tanzania alikuwa akiitwa Sango Tuwa, na tulikuwa tukimsikiliza sana kwenye vipindi vyake vile vya, unajua, vya watoto, taarifa habari alikuwa akisoma Sango Tuwa. Kwa hiyo hiyo ndio historia. Kwa hiyo tulivyozaliwa sisi, mimi ndo mtoto wa kwanza kwa bwana baba yangu bwana Isa Tuwa na mama yangu, na kwa mama, yes.
Kwa mama.
Kwa hiyo kule tulizaliwa watatu wavulana. Kuna mimi, tena kuna Ramadhan Tuwa, nadhani mko naye kwenye mambo ya habari habari, yuko Azam Media pale, na kuna Ibrahim Tuwa, yeye yuko Zanzibar. Alafu tulivyokuja huku kwa mama sasa, kwa bwana Kipozi, kwa baba yetu Ahmed Kipozi, akazaa watoto wengine watatu wa kike. Ndio wale unaona walikuwa wanaitwa Unique Sisters, wakiimba muziki.
Wale ni wadogo zako wewe.
Ni wadogo zangu, tumelala kwenye yes, tumelala kwenye tumbo moja la mama.
Upande wa mama. Oh yeah.
Kwa hiyo kule kuna Rahima, kuna Radhia na kuna Radhina. Wale ndo walianza sana kuimba muziki ya enzi hizo.
Ai, nani asiyewafahamu Unique Sisters?
Yeah.
Hatari.
Yes.
Kwa hiyo umekulia wapi?
Mimi makuzi yangu kimsingi ni Dar es Salaam. Maisha yangu sehemu kubwa ni Dar es Salaam. Nimezaliwa Ilala. Nimekulia Kinondoni, Block 41.
Kwa nani?
Kwa baba wakati huo Kinondoni, baba na mama Sango tu wakati huo anafanya Radio Tanzania. Tumekaa Kinondoni pale Block 41. Na wapo sasa hivi tunakuja tunanunua vitabu pale kona ya Riwaya.
Okay. Kule ndo tangu.
That's the place. Pale tangu watoto tunaanza kusoma nursery school wakati huo, ili jengo la Airtel ilikuwa kuna nursery ya chekechea pale ya UWT.
Yeah.
Ndio tulikuwa tunatoka pale tunaenda kusoma nursery pale school chekechea. Tunatoka pale tunatembea tu tunaenda kabla mabadiliko hayajaja.
Kwa hiyo wakati walipotengana mzee Tuwa na mama mzee Tuwa akaenda na familia nyingine na mama akaenda kuwa na mzee Ahmed Kipozi. Uliishi na hii familia pia ama ulibaki na baba?
No, tuliishi kwa kuchangamana.
Ah.
Yes, niliishi sana, tuliishi na baba na yani ilikuwa tunaishi kama ni like ilikuwa Fridays tunakwenda kwa mama. Wakati mama anakaa mtaa Swahili Kariakoo sasa baada ya kutengana kutoka pale Kinondoni. Friday tunakwenda kwa mama, tunakaa Friday, Saturday, Sunday jioni tunarudi kwa sababu ya shule. Sisi tulikuwa tunasoma Oyster Bay Primary School pale.
Hivyo unakatisha tu pale unafika Oysterbay. Kwa hiyo hivyo. Baadaye miaka ilivyosogea mama akahama, akaenda, alienda akaishi Japani kwa miaka mingi kama miaka 4. Kwa hiyo kipindi kile ndo tukawa tuko mbali naye. Ikawa tu tunaishi na mzee pale Kinondoni. Lakini alivyorudi sasa kutoka Japani akaenda kuishi Dodoma. Kwa hiyo makazi akahama. Ikawa zikifungwa shule tunakwenda Dodoma. Na mara hiyo sehemu kubwa waliishi wadogo zangu. Mimi baada ya muda ule nilipotoka kidato cha 5 cha 6 nikaenda chuo. Kwa hiyo nikawa naishi University of Dar es Salaam. Lakini nimesoma UD, my first degree, my bachelor.
Ah, umesoma UD wewe? Okay.
Kwa hiyo ikawa wadogo zangu Rama, Ibra na wale kina dada zangu wote Unique Sisters wote wako Dodoma sasa. Ilikuja makubaliano, mzee akasema ah, basi kanao. Kwa hiyo wote familia ikawa imehamia Dodoma. Kwa hiyo ikawa hata mimi nilikuwa niko likizo za chuo zile, nitakuja kwa mzee pale Bibi Salama, nitakaa wiki, naenda Dodoma. Kwa hiyo hata utakuja kugundua hata ukitizama ukisoma riwaya yangu ya kwanza ya Mtuhumiwa imejengwa kwa mandhari ya Dodoma, kwa sababu nimeishi kule na ndio kipindi kile nilikuwa naandika.
Ah, okay.
Ilikuwa ni ule mwaka ambapo unajua kwa university kuna mambo mengi. Kwa hiyo sisi tulifukuzwa chuo.
Okay.
Tulifanya fujo tukafukuzwa chuo. Tulifukuzwa mwaka mzima, chuo kilifungwa kwa amri ya rais.
Ah, hiyo ilikuwa ni watu wa mwaka fulani wote ama kozi tu fulani?
Ilikuwa ni chuo chote. Kwa sababu lile kosa lilofanyika ilibidi apatikane mtu nani kafanya.
Chuo chote.
Na chuo kunakuwa kuna discipline fulani, kuna brotherhood fulani ambapo huwezi kusema Bundala ndo kafanya. Sasa kwa kuwa watu wakakaza wanajakifu moyoni.
Watu wakakaza, wakafa na kitu moyoni.
Sasa kwa kuwa mseme mimi nafunga chuo.
I say.
Na mpaka inafika tu na chuo kinafungwa hakuna aliyesema lile kosa lilofanyika. Kwa hivyo mwaka mzima bwana.
Hakuna masomo pale UD.
Hakuna masomo mwaka mzima. Kwa hiyo nikarudi Dodoma sasa. Pale ndo nilivyokuwa sasa unajua umefukuzwa chuo, hujui kama nitaitwa tena kuendelea kusoma, hujui nitafanya nini baada ya hapo. Kwa hiyo ulikuwa nimekaa, ndo pale nikapata muda mzuri wa kuandika ile Mtuhumiwa. Kwa hiyo tunaona mandhari ya Mtuhumiwa imebase Dodoma kwa sababu hiyo.
Okay. Na hiyo ilikuja ghafla tu ama ulikuwa tayari na chembe chembe za kutaka kuandika riwaya?
No, chembe chembe nilikuwa nazo muda tu kwa sababu kipindi kile kompyuta zilikuwa bado, lakini nakumbuka bi mkubwa alivyorudi kutoka Japani alikuja na typewriter. Zile taka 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 zile.
Yeah. Alinunua ama alipewa zawadi?
No, alinunua, alikuja nazo kutoka kule. Sasa itamsaidia kwenye kazi zake, na alikuwa na malengo ya kufungua ofisi mbalimbali.
Akijua kabisa itamsaidia kwenye kazi zake.
Alikuja na vifaa vingi tu. Alikuja na hayo ma typewriter, alikuja vyombo vya muziki kama ma studio mingi, makorokoro mengi. Kwa hiyo sasa mimi kilichonikamata ikawa ile. Nikasema kumbe mimi naandika kwenye daftari, ngoja nihamishie sasa. Nilikuwa naandika kwenye daftari, nihamishie sasa kwenye. Nabii mkubwa kwa alikuwa ananunulia zile karatasi za, anaenda station ananunulia lile bando la karatasi unaweka ta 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 ta.
Uko unachapa pale direct, unatunga pale pale kama tunavyofanya kwenye kompyuta, ama ulikuwa unahamisha?
Hapana, ile ilikuwa sasa nishaandika kwenye daftari ndio inakuja kujibu nahamisha, kwa sababu idea ya kuandika story nilikuwa nayo muda mrefu.
Unahamisha.
Na nilikuwa naandika nikipata nafasi toka niko kidato cha 5 cha 6, unajua unaandika kwenye madaftari.
Yeah.
Kwa hiyo that's how it was. Kwa hiyo muda ule sasa tulipokaa mwaka mmoja pale ndo nika concentrate, nikazingatia kuandika kile kisa, nikakitype kwanza kwa ile typewriter. Yaani inaniuma, nilitamani zile karatasi niwe nazo mpaka leo, ingekuwa kumbukumbu nzuri sana. Lakini kwenye ile kuhama kutoka mkoa hivi zikawa zimepotea.
Na hicho Mtuhumiwa kilichapisha sehemu yote?
Yes, kilichapishwa. Ndo riwaya yangu ya kwanza niliyoitoa kwenye gazeti la Kiu ya Jibu. Kwa mara ya kwanza watu wanaona jina Hussen Tuwa kwenye gazeti. Ilikuwa ile riwaya ya Mtuhumiwa. Lakini that was years baadaye. Wakati huo nimeshaanza kazi na kompyuta zimeshaingia. Kwa hiyo nikachukua ile sasa ilikuwa kwenye nini yale ma typewriter yale makaratasi, nikataipu tena upya kwa kompyuta sasa. Wakati huo tunatumia zile floppy zile.
Flop disk.
Floppy disk, yes.
Okay. Mtu atataka kufahamu uliitwa chuoni na kuna wengine walifukuzwa kabisa.
Yes, kuna wengine walifukuzwa na ilikuwa nadhani walisema walikuwa wanafanya uchunguzi.
Aha.
Unaona? Kwa hiyo baada ya uchunguzi kuna watu tukaitwa, lakini tulikuitwa ilikuwa naenda kwanza na ripoti kwenye, ilikuwa kwanza ilibidi kila mwezi tunaenda kuripoti kwenye ofisi ya CCM ya eneo ambalo upo kule kwenu. Yes. Kwa hiyo mimi pale Dodoma nilikuwa naenda kuripoti, kuna mtaa mmoja unaitwa barabara ya 8. Sasa hivi ukienda pale wanaita Kituo kwa Sango. Kwa sababu mamangu alikuwa na nyumba pale kwenye kona kabisa maarufu. Kwa Kwa hiyo hadi leo ukipita dada pale kwa Sango watu wanateremka.
Kwa Sango.
Wanateremka kwa ajili ya heshima ya bi mkubwa.
Okay.
Kulikuwa kuna kituo cha CCM pale. Kwa mimi nilikuwa naenda kuripoti pale kila, kila wiki. Wakati ule nimepigwa tanchi sasa nisikini. Kwa hiyo ilivyokuja taarifa bwana warudi, tuliambiwa bwana leteni maelezo. Nikaandika maelezo kwa nini nisifukuzwe moja kwa moja. Kwa hiyo nikaandika maelezo nikujitetea.
Ukajitetea pale.
Kwa hiyo nahisi katika ambao maelezo yote yalieleweka na mimi nilikuwa mmoja wapo. Kwa hiyo tukaitwa tena chuoni ndio tukaja kuendelea na nilikuwa natumia Bachelor of Arts Public Administration.
Na ulikuwa unasoma nini pale? Okay.
Hiyo ndio ilikuwa muongo uliokuwa na uchukua mkondo.
Mwanzoni ulisema iko ni degree yako ya kwanza.
Ni yes.
Uliendelea?
Yes, niliendelea baadaye, several years baadaye ndio nikaja nikafanya degree yangu ya pili Mzumbe.
Oh.
And that was MBA Corporate Governance.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi na masters ya corporate governance. Sasa nikisema kiwango changu cha juu cha elimu itakuwa ni hicho. Mara nyingi tunakuwa ile bachelor hatuhitaji kwa sababu tayari nishafuata masters.
Yeah.
Lakini ukitaka kuzungumza historia ulipitia wapi, ulipitia ndio maana nimekuambia nilifanya bachelor hapa ya kwanza, hii ya pili nimeifanyia Mzumbe.
Okay, turudi sasa kwenye Kiu.
Sawa.
Ukafika fikaje pale?
Kiu bwana, muda huo sasa ndo unajua nilikuwa nasoma sana. Yaani toka mdogo nilikuwa nasoma sana hadithi, comics. Nikajaribu kuchora lakini nikaona kwenye kuchora hakuniendea.
Sio kipaji chako.
Umeona? Kwa hiyo Kiu nilikwenda niliona kwenye magazeti anatoka, nilikuwa nasoma zile riwaya kwenye magazeti. Na nilikuwa kile nikisoma huwa nasema hichi kitu kila siku zote kwamba nilikuwa naona kama kuna kitu kinakosekana katika uandishi wa wale nilikuwa nawasoma. Kwamba sio kama hawaandiki vizuri, nasema ningekuwa mimi hapa ningeipeleka hivi hii hadithi. Ningekuwa mimi ningepeleka hivi. Sasa nikapata sasa hamu ya kwenda Kiu pale. Na nilikwenda tu niligonga hodi bana, mimi na hadithi. Wakaniambia bana we nani fulani, jina lako ile nani atakuweka kwenye. Una jina wewe. Utauzaje gazeti? Sasa nikaanza kujiuliza kwani gazeti mimi naweka tu hadithi watu wasome, inahusika vipi na kuuza gazeti? Baadaye nikaja kuelewa kumbe hizi riwaya zinauza magazeti.
Jina lina brand wanasema.
Jina ina brand, yes. Sasa ilinichukua muda sana. Nilivyoona nimekwenda sehemu mbalimbali nimekataliwa, mwisho nikarudi pale pale Kiu. Kwa sababu nilikuwa nalipenda Kiu kwa sababu nilikuwa ndio riwaya nyingi zinatoka pale.
Okay.
Nikaambia hivi, okay, hii hapa basi napeni flop yangu. Mtakaa mtaitizama siku mkiona na hapa ruhusa hichi kipande chote kichomo mkishare kwenye gazeti lenu bure. Mkiona inafaa. Mimi nataka tu watu waone kwa sababu unajua ukiwa mwandishi unakuwa ni sawa sawa na mtu unayewashwa. Lazima ujikune.
Yeah.
Na kujikuna ni ile hadithi yako uitoe, watu waisome. Wakati wewe unasoma hadithi yangu maana ndio mimi najikuna sasa pale. Ndio nasikia ule mwasho. Kuna kwa hiyo nikamwambia ilipita kama miezi mitatu hivi baada ya kuwapa ile flop. Siku wakati wakanipigia tu simu, nakumbuka nilikuwa kwenye daladala naenda ofisini saa 1. Wananipigia bwana hapa ni Kiu na unaongea na mhariri wa riwaya kwenye gazeti la Kiu. Wewe Hussen Tuwa? Nikamwambia ndio. Hii hadithi ya Mtuhumiwa ni ya kwako? Nikamwambia ndio, ndio ya kwangu, mimi mwenyewe ndo nilileta hapo. Anasema sawa, lakini umeandika wewe mwenyewe kweli wewe ama kuna mtu kakuandikia?
Maana hawaamini mtu tuliyemuona huyu ndio kaandika kigongo hiki.
Maana ndio kaandika kitu hiki. Yes. Nikamwambia ni mimi. Akasema sasa sisi tunataka tuwe kwenye gazeti tunasemaje? Nikamwambia ndio lengo lilikuwa hilo. Sina shida. No, utuelewi. Tunataka yani hivi ninavyokuambia ni manake kesho asubuhi, hivi leo usiku inaingia kiwandani, kesho itoke.
Sawa.
Umekubali? Sio tukaenda wakati nikamwambia nimekubali, haina shida. Basi tunakuomba sana uje ofisini baadaye tuzungumze. Na huo ndio kwa mwanzo. Kwa hiyo sikuenda kwanza siku ile, nikawa nimekaa nasikilizia. Kesho yake mimi ni wai wa kwanza kufungua gazeti na kuona gazeti liko pale. Tena kwenye ile flop niliweka na picha yangu, nilikuwa nishajiandaa kwamba hao jamaa niweke kwenye gazeti lao. Naona kasura kangu kamekaa pale pembeni.
I say ile feeling ilikuwaje?
It was nostalgic. Yani unaona ni feeling unaona oh
Ni kama msanii anaposikia single yake ya kwanza redioni.
inatoka. Yes, yes. Ilikuwa niko kwenye basi na ile gazeti natamani niambie jamani huyu mimi.
Ndio mimi huyu.
Lakini huwezi kufanya hivyo. Umeona? Yes. Kwa hiyo tukazungumza, nikaja nikaongea na mkurugenzi wao wa Kiu, Bwana Amri Salim wakati ule. Nilivyozungumza naye kwanza akaniambia bwana, naona tumechelewa sana kuiweka riwaya yako kwenye gazeti. Lakini baada ya vijana kuipitia wamerecommend katika asilimia zaidi ya 100 kwamba hii ndio iende. Sasa tutizame mpokeo wa wasomaji, lakini kwa vijana wangu wamenihakikishia kwamba hii story nzuri. Within 2 weeks hizo comments zilivyokuwa zinakuja, kwa sababu uliweka namba yangu ya simu, mimi mwenyewe nilikuwa naziona.
Yeah.
Sikuamini. And that was it. Na huo ndio ulikuwa mwanzo.
Yaani watu wakaipenda ile story.
Walipenda sana ile story. Walipenda kwa sababu Kwanza mimi mwenyewe wakati naandika nimechukua muda mrefu. Unajua niko kidato cha 4 naandika nabadilisha, alafu baadaye nikaja nikaitwist kabisa mazingira tulivyohamia Dodoma sasa. Ilikuwa kwanza Dar es Salaam nikaitwist kabisa, nikapeka mazingira, nikawa ilibidi niipitie upya. Nisije nikasema akaingia mtu wa Makole alafu baadaye nasema pale Kariakoo, unaona, kwa sababu simeitoa Dar es Salaam.
Yeah.
Kwa hiyo nilipitia tena upya. Kwa hiyo wanasema ni kisa ambacho kwanza kina makosa machache, typing zile, yani inaonekana umejiandaa. Kwa hiyo ile peke yake tu ikanipandisha value mbele ya macho yao wao. Alafu maoni ya wasomaji sasa yakazidi kunipandisha mimi value kwa wao.
Yeah.
Kwamba bwana sisi hatutaki Ijumaa ipite bila kiu kwa sababu kuna riwaya hiyo.
Na zikiendaga kwenye gazeti naenda muda mrefu sana.
Nakwenda muda mrefu sana. Na wao wanapenda, na mimi of course naandika story ndefu. That's the way I am.
Yeah, kabisa.
Story zangu zinakuwa ndefu. Kwa hiyo ilitembea kwa muda mrefu sana, na ile nilipeleka kusema kweli mwanzo mpaka mwisho. Sikuikatisha kusema labda itatoka kitabu kwa sababu sikuwa na mawazo by then kwamba naweza kuchapa kitabu.
Yeah, kuchapisha. Okay.
Kwa hiyo ilikwenda mwanzo mpaka nilipoona sasa hapa ni mwisho, ikaisha.
Ile inaisha na unajua mtu ametua mzigo kwamba oh, okay, kumbe story ilishia hapa. Jina lako likawa unalionaje? Kuhisi ile umaarufu ulikuwaje?
No, jina langu limekuwa, yani jina limekuwa kadri ile story ilivyokuwa inasomwa.
Yeah.
Limekuwa, lakini sasa kwa mimi unajua kuna kitu mimi nilivyoanza kuandika, lengo langu lilikuwa tu ni kujikuna kile kilichokuwa kinaniwasha. Na hiyo ndio ilikuwa focus yangu kubwa. Nataka kuandika watu wasome. Kwa hiyo ndio nilichokuwa nakifanya. Yaani kwamba sasa hivi jina limekuwa, yaani akili kwangu ilikuwa wala haikuwahi kuclick.
Hata ujali.
Ilichukua muda sana mpaka ikaja hiyo idea. Na walikuwa wananiambia wao, bwana wewe bwana sasa hivi una jina kubwa. Wewe sasa hivi unasomeka sana. Nikasema okay, mimi nashukuru bwana, nafurahi. Unaona? Kwa hiyo baadaye nadhani baada ya ile Mtuhumiwa alikwenda, wakati ile Mtuhumiwa inasomwa mimi ndo nilikuwa ninaandika sasa story ya Mkimbizi.
Okay.
Umeona? Nilivyoweka Mkimbizi kwenye gazeti ndo sasa mimi mwenyewe nika appreciate, nikasema sasa I'm there.
Mkimbizi ilikuwa ni hit.
Hit. Kwa sababu Mtuhumiwa kama ilipasua njia kwamba jamani kuna huyu bingwa anaitwa Tuwa yupo naye, msomeni someni. Sasa kama kuna mtu alikuwa anaona huyu jamaa sijakuwa kabahatisha huyu. Au isije kwa ilivyotoka sasa Mkimbizi wakasema mimi mwenyewe pia kwa sababu mimi mwenyewe story nilikuwa naiona kabisa the way inavyo develop. Sasa pale nilikuwa naandika nikijua kabisa kwamba hii story ikitoka people watajua kama kuna mtu anaitwa Hussen Tuwa na ni mwandishi wa namna fulani. Kwa sababu mimi nilipeleka waandishi kwa namna tofauti na nilifanya kusudi. Kwa sababu kumbuke nimekwambia nimesoma sana.
Yeah, vitabu vya watu wengine.
Vitabu vya watu wengine vingi sana nimesoma, vya Kizungu na vya Kiswahili sana. Kwa hiyo nilikuwa nimeshaona trend ya riwaya za Kiswahili zote zimekaa zinaenda hivi zinaenda hivi. Sasa nikasema mimi nataka niende hivi.
Ukawakwepa. Yeah.
Itakuwa na hiyo inahitaji moyo na courage kwamba unaweza ukaingia choo, ukaingia chaka, sio?
Sure.
Ukaonekana uandishi gani? Sisi tumezoea hivi. Lakini nilisema no, hatuwezi wote tukaenda njia moja. Mimi nataka niende hivi. Na kwa vile kama na sababu ni ile ile, mimi nilikuwa najikuna. Yaani sikuwa na wasiwasi kwamba labda watasema story yako mbaya. Mimi mwenyewe nataka story nisimulie hivi. Ilivyokuja Mkimbizi ndio ikawa ime establish kwamba kweli tuna mwandishi Tuwa anaandika riwaya kwa namna taharuki peke yake. Kwa sababu Mkimbizi imeandika katika first person, sio? Sio wengi anasimulia, sio wengi wamekuwa wakiandika hivyo.
Mtu anasimulia.
Sio kama hakuna, lakini sio wengi walikuwa wakiandika hivyo. Na katika game ukiona Bundala anaandika third person amefanya vizuri, akaja mwingine akaandika third person amefanya vizuri, akaja kwa na mimi naandika third person nifanye vizuri. Sasa mimi nikasema no, mimi nitaandika first person.
First person.
Alafu Bundala bwana anamwandika stili kwake mbabe sana, gangwe moja matata. Yes. Sasa mimi nikasema no, mimi nitamweka mwanamke. Umeona? Kwa hiyo kwenye Mkimbizi star ni msichana, alafu iko first person.
Okay.
Na nakumbuka marehemu Mzee Baoji, Mwenyezi Mungu amrehemu huko alipo, aliniambia kama bwana mdogo unaandika vizuri, lakini najua kwenye Mkimbizi kuna sehemu utakwama. Na mimi nakufuatilia. Kuna sehemu utakwama. Na ukijiona unaanza kukwama njoo.
Na kweli ulikwama?
Sikukwama.
Okay.
Na nilikuwa tukikutana pale kuna naambia mzee vipi, nakufuatilia bado lakini utafika tu. Mwisho akaja akanipa mkono akasema umefaulu.
Unahisi kwa nini Waandishi wanahisi kwamba first person ni ngumu, na ulihisi alikuwa anadhani utakwama wapi?
No, alinifafanulia. Tulikaa tukaongea kwa sababu alikuwa rafiki yangu, ni mtu rahimu sana, tukizungumza legend, ni legend ambaye alikuwa hana kile kilemba cha ukubwa.
Okay, na legend.
Yeye anaongea na kila mtu sawa, simple, yes.
Mtu simple kabisa.
Na nilipenda sana namna yake, nilitamani niwe yeye. Umeona? Kwa hivyo aliniambia, bwana, ulivyokuwa unaandika ile first person, makosa makubwa mtu anajisahau, anaingia kwenye third bila kujua.
Ah, okay.
Kwa hiyo kuna sehemu unasimulia wewe, lakini utakuta sehemu sasa baada ya kusema nikaenda, unakuja kusema vitu ambavyo yule ambaye angetakiwa havijui vimefanywa na mtu mhusika mwingine. Yeye kavijuaje? Yeye anakuja kusema, ah, yule jamaa akaenda akafanya hivi, mimi ndo ulionaje kafanya vile.
Inabidi uwe makini sana.
Uwe makini sana. Kwa na mimi ndo umakini niliuweka kwa sababu alinisaidia sana. Aliniambia kuna sehemu utakwama. Kwa mimi nilikuwa natizama kila chapter. Yaani ile unajua napeleka vipande kwamba najua nikiandika full scape A4 4 maana yake inatosha lile gazeti page moja ile full.
Okay.
Kwa mimi napata zile page zangu 4 nampelekea Alhamis au Jumatano. Kwa hiyo ina maana wao wanachapa Ijumaa gazeti natoka. Hivyo. Kwa hiyo nazipitia kuhakikisha je, sijapoteza kitu hapa, na imenisaidia sana. Kile kisa mpaka kinafika mwisho hadi marehemu Mzee Moja ananiambia umefanya vizuri, hujafeli. Ndio pale akanifafanulia, bwana, nilikuwa nategemea kuna sehemu utafanya hivi. Utakwenda huko, lakini nimeona hukwenda.
Kwa sababu labda ashaona wengine wakipotea.
Alishaona, yes. Yeye ni legend, alikuwa mkubwa, anajua kapitia style zote zinasema yeye alishaziandika.
Yeah.
Kwa hiyo anajua na challenge alizopata yeye wakati anaandika.
Yeah.
Na anasema naye alishakosolewa na kaka yake, maana kaka naye pia alikuwa ni mwandishi.
Nani kakake?
Kulikuwa kuna Amri Bauji, kuna Salim Bauji.
Ni Bauji mwingine. Bauji, watu wasani wale.
Kulikuwa kuna watu wasani, yes. Kulikuwa kuna Salim Bauji, afu kuna Amri Bauji. Sasa ye Amri Bauji alishakosolewa na kaka yake Salim kwa kuandika first person afu akajichanganya akaingiza. Umeona? Kwa hiyo ilinisaidia.
Na hii Mkimbizi na yenyewe ilikuwa ni kiu pia.
Ilikuwa ni kiu. No, unajua kiu ilifika wakati tukakubaliana kwamba tu wewe usiandike sehemu nyingine yote, tuandikie tu sisi.
Kama retainer fulani.
Retainer, yes. Na tulikubaliana kwamba wewe ukituletea story unachukua milioni 1 yako mkononi kwanza in advance.
Okay.
Yaani hata hatujui story yako itakuwaje, lakini wewe milioni. By then kulipa milioni 1 it was big issue.
Ah, nyingi, nyingi.
Kwa sababu people walikuwa wanasema issue moja inalipa shilingi 5,000 kwa issue. Yaani ikitoka siku moja Ijumaa imetoka 5,000, Ijumaa ijayo 5,000. Ina maana kama ni bana 4 kwa wiki una 20,000 katika mwezi, sio? Na ndogo sana.
Ndogo sana.
Na walikuwa wanasema kwa sababu ni ndogo, story yako kama ni ndefu okay, kama itatoka kwa muda wa miezi mitatu basi tutakukusanyia hela zako tutakupa. Unaona? Lakini mimi nilikaa baada ya kuona, of course mimi nilitake the first step, niwaambiaje, hii issue ya kwanza chukueni bure ili mnione.
Yeah.
Kwa hiyo ile goodwill nadhani ilisaidia.
Sure.
Na waliona ile sales za gazeti zinavyokwenda. Kwa mimi nilikuwa wanamatua, una story tuletee milioni yako hii hapa. I was taking million per each story nayoitoa from then. Yeah, it was a lot of money by then. A lot of money.
Kweli kabisa.
Na ilinisaidia, niliweza kufanya mambo mengi mengi. Kwa hiyo mimi na nilikuwa na dedicate, na dedicate kwamba sasa hivi after wananipa hela. Sawa. Lakini vile vile kuna jina nimeshali establish. Kwa hiyo lazima ni live to that. Kwa hiyo nikaja kuandika Mkimbizi Kiu, nikaja nikaandika Mdunguaji Kiu. Totally different kind of story. Mambo ya vita vita kule Sierra Leone, you know, you do research, unaingia, unasoma, unasoma zile testimonials za kweli za watu waliopata mali yale majanga ya vita kule. Unasikiliza hizi redio ambazo zilikuwa unajua ikitokea maafa vyombo vya habari mnapata cha kusimulia, sio? Kwa hiyo unasikiliza, unajua kabisa nikisikiliza BBC saa fulani itakuwa nazungumzia tu vita vya kule, kina Foday Sankoh wanafanya nini. Kwa hiyo unakuwa unasikiliza unapata.
Mdunguaji kwa mfano, ulikuwa ukikisoma hiki kitabu unapata wasiwasi. Huyu jamaa nani anampigwa mwingine hapa?
Yes.
Huyu jamaa nani yuko wapi?
Yes, exactly.
Ndo hiyo ambayo wamekubatiza jina la bingwa wa taharuki. Taharuki kwa maana kwamba unakuwa unasoma kitabu kuwa na wasiwasi muda wote. Nini kinatokea?
Yeah. Na nashukuru kwa sababu ukiwekeza katika unachokifanya, unajua kwa sababu ni kuwekeza, eh? Unawekeza vitu vingi sana, wacha tu ile muda, lakini ubunifu na unawekeza pia. Kuna sehemu unawekeza kwenye moyo wako kwamba kuna msomaji kule anategemea apate burudani na hichi kitu, apate somo katika hichi kitu unachokiandika. Sio tu kwa sababu umeshapewa hiyo milioni yako tena basi una nani. Kwa hiyo unawekeza na unaandika vitu ambavyo hata mtu akisema leo nika research hii bunduki Khalil sniping rifle ipo kweli, akiingia naikuta ipo.
Yeah.
You need research.
Kweli.
Ukisikia mtu anasema kwamba Bwana, hapa kifo kinakuja kwa bei rahisi sana. Hiyo ni comment ambayo mtu anahojiwa na mwandishi wa BBC anaitamka live.
Ah.
Kwa hiyo unaisikia sasa, kumbe hivyo. Kwa hiyo unapata kitu cha kuingiza kwenye nini? Kwa sababu unafanya research, unasikiliza, una sources mbalimbali za kukuwezesha wewe kufanya story yako ionekane bora.
Okay. Mhm.
Na nadhani unaona outcome inajieleza.
Yeah. Kabisa.
That thing ili hit na ilifanya vizuri.
Yeah. Mdunguaji.
Mdunguaji, yani ndio nakwambia.
Ndio nasema unaweza kusema kwamba Mdunguaji ndio kitabu kilikuwa kikubwa kuliko vyote. Ni hivyo ama kuna kingine?
No, kwa ukubwa wa kitabu
Sio kwa maana ya kama ni msanii ile hit song.
hit song, yes. Sasa that's the problem. That's the problem kwa sababu unajua hizi story kila mmoja ipo kinamna yake.
Oh yeah.
Umeona eh? Lakini ninachoweza kusema kuna kazi tatu ambazo mimi nadhani zimekuwa pivotal katika career yangu ya uandishi.
Mm-hmm.
Kazi tatu. Ukiacha hii Mtuhumiwa ambayo ndio iliniingiza katika game, na ile Mtuhumiwa ilikuwa ni mchanyato.
Yeah.
Unapata suspense, unapata mapenzi, unapata upelelezi.
Mm.
Umeona? Nilikuwa kwa sababu then I was nataka uonyeshe kila kitu ninachokiweza.
Yes.
Umeona? Ilikuwa ni na kwa urefu ni kikubwa. Lakini sasa nilivyokuja kwenye Mkimbizi sasa nikabadilika kabisa. Pale mtu alikuwa anajua tu uandishi wake kumbe ndio uko hivi kwa sababu kaona Mtuhumiwa. Kwenye Mkimbizi niko totally different. Nimekuja na first person, nimemweka msichana ndo steering.
Mm. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo anasema ah, kumbe ni hivi. Sasa nilivyokuja kwenye Mdunguaji sasa nikawa nimehama mjini kabisa, nimesema sitaki kukaa mjini, naenda porini.
Mm.
Sitaki Tanzania sasa, naenda Sierra Leone. Umeona? Na kwenda Mali. Afu baadaye ndo narudi nyumbani.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo hii Mdunguaji ina uzito wake kwa sababu kwanza nimeandika kitu ambacho kwa kipindi kile sikuona mwingine ameandika kwacho.
Mm.
Sawa eh? Moja. Lakini pili, kitu ambacho kipo ni rahisi sana mtu kukifanyia utafiti na kusema tu umetudanganya bwana, haiko hivyo. Kwa sababu kitu kinatokea pale.
Kweli.
Vita ile ilikuwa inaendelea kule Sierra Leone Foday Sankoh alikuwa wanagombania zile almasi. Ilikuwa vita kubwa sana. Hadi jeshi la UN likapelekwa kule kutuliza amani. Na wanajeshi wetu wa Tanzania wakaenda kule kwenda kusaidia.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo mimi nadhani ile Mdunguaji sasa imecheza nafasi kubwa sana katika kunikomaza mimi kama mwandishi.
Mm.
Kwa sababu research yake pale, umakini ulikuwa unahitajika pale ulikuwa ni mkubwa kuliko huu mwingine, kwa sababu kwenye Mkimbizi ni vitu ambavyo vipo. Tiga ametoka Upanga nyumbani kwake akakimbizwa, sijui akaenda kule Manyoni, Manyoni akafukuzwa, akadandia train akaja Dodoma, Dodoma akaja Sinza. Yani ni vitu ambavyo unaona ni rahisi mtu kuzungumzia, nimetoka kituo treni nikapanda daladala nikaja Sinza.
Yeah.
Sawa. Lakini unazungumzia mitaa ya nchi ambayo hujawahi kwenda. Sawa. Mazingira ya msitu ambao hujawahi kuenda kuufika. Ina maana unaingia Google unatizama zile ramani, unatizama, ni sio kitu kidogo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nadhani pale ilinikomaza mimi sasa kama mwandishi. Kwa hiyo ni katika riwaya ambazo naziheshimu sana Mdunguaji.
Kweli kabisa. Yeah. Na kipi ambacho the most complicated, kigumu kilikuumiza kichwa? Mdunguaji pia?
Katika vitabu hapana.
Mm. Hamna.
Unajua iko hivi, kama bondia si anakaa ulingoni anapigana, anapigwa ngumi, but he enjoys the game.
Mm.
Kwa yeye yuko kwenye game pale. Wewe unaitizama unaona jamaa anapigwa, lakini yes, lakini yeye that the game, yeye ndio passion yake kwenda kupigana.
Unamwonea huruma eh.
Kwa hiyo mimi ninapokuwa kwenye ile adrenaline nakimbia, adrenaline ile msukumo kwamba sasa na research kitu, kuna ile excitement fulani unaishi nayo.
Eh.
Kwa hiyo haikunipa story iliyonipa shida, iliyonipa ngumu ni ya Utata.
Mm. Utata.
Utata wa 9 Disemba. Ilinipa shida kwa sababu nilikuwa nimeandika, nilitaka nikae katikati, isionekane ni story ya kichawi, sawa, na isionekane ni story ya kufikirika sana.
Mm.
Nilipata shida sana kufanya mtu mpaka amalize asifike huko, asiseme ni story ya kichawi, kwa sababu mimi uchawi siwezi, sipendelei sana kuandika, lakini asiseme ya kufikirika sana. Kwa hiyo unaweka balance, ndio tunasema wenzetu wanaita science fiction.
Yeah, science fiction, yeah.
Umeona eh? Unaweka balance kwamba hawa viumbe wa ajabu lakini sio wachawi, ni kutoka sayari ya mbali, wamekuja tu hapa duniani na wameangukia hapa Tanzania kufanya mambo waliyotaka kuyafanya. Lakini vile vile uweke uhalisia wa watu wa kawaida wanaweza kuchangamana nao vipi bila kuleta kumtilia mashaka msomaji kwa hapa tu anatuingiza chaka hapa. Umeona? Kwa hiyo ile ndio naweza nikasema ni riwaya ambayo kidogo ilinipa shida sana. Lakini sasa na huwa nasema na huwa naandika hata kwenye social media pages zangu kwamba that's my favorite.
Utata.
Yes. Kwamba sio, unajua watu wanapenda kuuliza kwamba eti kati ya Mkimbizi, Mdunguaji, Mtuhumiwa, ni story gani wewe unaipenda zaidi kuliko wananiuliza mimi
Hawahitaji utata. Wanaiweka Utata inakuwa haipo kwenye list yao.
katika hisia zao, katika listi zao.
List yao.
Na wakiniuliza mimi nasema hakuna, mimi naona zote ni sawa, lakini kuna ile ambayo mimi
Oh.
binafsi naipenda. Yaani ile riwaya nilijiandikia mimi.
Okay.
Kiufupi.
Oh.
Nikasema mimi nimeshawaandikia watu maji, sasa nataka niandike kisa kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Kwa sababu mimi napenda science fiction.
Ah, okay. Yaani ni sawasawa na wanamuziki. Napenda kutoa wanamuziki mtu aweze kuelewa vizuri.
Yes.
Kuna muziki ambao mtu ameimba kwa sababu mashabiki wana dedication kwa ajili ya mashabiki yao.
Yes.
Lakini sasa mimi nataka nijiimbie sasa wimbo ni upendao.
Mwenyewe.
Na sometimes unaweza ukawa sio wimbo upendwao sana na watu, lakini kwa sababu ya uspecial ndio Utata iko hivyo kwako.
Yes. Exactly. Ndio iko hivyo kwangu. Nilijua kabisa hii story watu wanaweza wasiipende, fine, lakini mimi mwenyewe kuna huu muwasho lazima niukune ambao umejikita katika science fiction.
Okay.
Sawa? Ndio nikafanya vile. Na nilitengeneza katika mazingira ya mwaka 62 wakati Tanzania inapata uhuru.
Okay.
Way back. Kwa hiyo nilibidi ni research gari za wakati huo zilikuwa ni gari gani. Uwezo ukaweka Mark 2 pale mwaka 62.
Na kweli.
Umeona? Kwa hiyo
Na hizo ni details ambazo kwa mtu anayejua akiona umekosea kitu kama hicho anakudiscredit kabisa.
anakudiscredit moja kwa moja.
Kweli kabisa ni bonge ya kosa kweli.
Yaani unajua mwenyewe. Unajua mwenyewe.
Huyu jamaa hajui anachokifanya.
Anajua na anatudanganya danganya tu hapa nini.
Yeah.
Sasa ndio hiyo ndio maana nasema ndio ugumu wake unakuja vile. Kwanza niko najiandikia mimi mwenyewe, nijifurahishe mimi, nataka niwe na kitu hichi nimeshakiandika. Hata mwenyewe mimi nakaa huwa nakaa nairudia na hizo. Hizi stories sikufichi. Kukaa mimi nikarudia labda nikasoma Mtuhumiwa.
Amna usomi.
Si, yani sipati, yani si Utata nimesharudia kama zaidi ya mara tatu.
Muda unaopata, lakini Utata unafanya. Una enjoy kabisa.
Nakaa tu mwenyewe nasoma.
Oh.
Nacheka tu mwenyewe basi.
Interesting.
Yeah, na ndo nilikuwa nasema kwamba katika Utata kwanza ni kisa ambacho kinajiandika chenyewe. Sawa. Ningeweza kuandika hata version 7 za ile story. Ningeweza. Lakini nikasema Tanzania bado hatujafika huko. Watu wanahitaji kusoma vitu tofauti. Ndio maana nikasema nitastop kwenye hizi mbili. Juzuu mbili, vitabu viwili. Utata part 1 niliutoa mwezi wa tarehe 9 Disemba mwaka 2012. Tarehe ile ile ndio nikatoa part 1. Part 2 nikaja kuitoa mwezi April mwaka 2013. Nikawa nimemaliza. Na pale mwisho nikasema hii inaweza, lakini mimi nimeamua iishie hapa.
Lakini kuna room umetengeneza ukitaka kuendeleza.
Kuna huge room, huge room.
Okay.
Yaani naweza nikatengeneza television hata 10. Kwa sababu that's my favorite, man.
Yeah man, yeah man.
I really like that story, man.
Ah.
Yeah. I feel it. Mpaka sasa I still feel it, that story, yes.
Okay. Utafanya watu watafute Utata. Ni hicho ndio lengo la interview hii. Tafuta vitabu vya Tuwa, rudi nyuma, uje mbele kwenye Miss Tanzania na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukaingiaje kutoka kwenye kuchapisha au vitabu kuwekwa hadithi kuwekwa kwenye queue kuja kwenye vitabu? Hiyo transition ilikuwaje?
Ilikuwa ni transition moja chungu na ngumu kwa sababu of course nilikuwa nikipeleka riwaya yangu Kiu wananipa milioni 1. Lakini milioni 1 haitoshi kuchapa vitabu.
Hawezi.
Na uwezo ukasema nitaichanga hii milioni 1 nitoe kitabu kingine cha milioni 1. You have a life huku nyuma. Sawa, you need to spend, to pay bills, things like those. Kwa hiyo nilikuwa natafuta hela sasa kuichapa ile Mtuhumiwa, kwa sababu ilivyoisha everybody alikuwa anataka kitabu. Unajua wasomaji.
Yeah.
Tuletee kitabu bwana. Hata ndio maana wanapenda sana mimi kupitia zile comment. Nilikuwa nazihifadhi, ninazo mpaka leo toka mwaka ule 2002. Zinakuja zile comment za simu mpaka leo ninazo.
Umeziweka wapi?
Nilizi transfer kwenye kompyuta. Kwa hiyo nikizichukua muda wote naweza nikazisoma, tunapitia nasoma. Na kuna watu kule mwaka ule wanakuandikia mpaka leo tunawasiliana. Yeye hata yeye hakumbuki, kama mwaka ule aliniandikia message fulani kuhusiana.
Mashabiki.
Mimi ninayo.
I see.
Kwa hiyo inakwambia bwana, people wanahitaji kitabu. Lakini sasa mimi pale nishafikia hatua sasa nasema sasa it's high time na mimi nikaweka kazi yangu kwenye vitabu. Magazeti yanakuja yanaenda, lakini kitabu kiko pale, kitaishi. Watu wengine watakuja kusoma. Kwa hiyo ilikuwa ikaeka kidogo kupata funding ya kuchapa hicho kitabu.
Yeah.
Bahati mbaya sana rafiki zangu wa Kiu japo waliahidi kwamba watanisaidia kuchapa, hawakuweza kuikidhi hiyo ahadi. Ni management issues, kwa sababu kuna mkurugenzi huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Kwa hiyo nikasema basi acha, nitatafuta namna nyingine. Kwa hiyo nikaenda kwa publisher sasa. Bwana, nitoeni kitabu changu. Unajua publisher anafanya kila kitu eh? Wewe unapewa 10%.
Yeah.
Kwa hiyo wewe kama mwandishi wewe unaona ni neema hiyo. Na unasema nitachapa kwa ngapi? Anaweza kuchapa kopi hata 10,000. Kwa hiyo unaweza kwa shilingi ngapi? Utauza shilingi 5,000. Kwa hiyo unasema 10% 5,000 mara 10,000, ah man, I'll be there man. Kwa hiyo unasema okay, let's do it. It doesn't work that way.
Yeah.
Haikuwa hivyo.
Okay.
Haikuwa hivyo kabisa. Nimesainishwa ule mkataba, kile kitabu kimekaa 5 years.
Miaka 5.
Hakufanya chochote. Na anachosema sema no.
Kilichapishwa?
Of course baadaye nikichapa mimi mwenyewe.
Ah, okay. Yaani haikuchapishwa miaka 5 unasubiria tu.
Nasubiria ndo na miaka nasubiri ndo natoka hizi sasa, inatoka sijui nini Mkimbizi, unaandika kwenye magazeti, naandika Mkimbizi kwa nasubiri, naandika Mdungu.
Miaka 5 wanasemaje?
Wanasema sasa hivi tume concentrate kwenye vitabu vya shule kwa sababu serikali imetoa fungu kwa publishers.
Du. Wewe umewekwa pembeni.
Kwa hiyo hii riwaya subiri bwana. Sasa nilivyokuja baadaye, nilivyopata hela sasa, nimepata hela sasa. Naweza kuprint, nikamfuata bwana, mimi sasa naomba nikachape mwenyewe, mataka imeshinda. Lakini sasa kwenye mkataba tulikubaliana sisi ndio publisher na tulikupa retainer. Kweli nilipewa laki retainer, ilikuwa nadhani 500,000 by then. Tulikupa retainer, kwa hiyo inakuwaje retainer? Kama basi niwarudishie 500,000, alafu mimi nichukue kazi yangu.
Nipe, nachukua haki yangu.
Akasema no, ngoja management kwanza, kwa manager kaja mwingine na hivi. Yani ilikuwa ni ili sasa ndio ile hela nikaichukua nikaenda kuchapa mtu Mkimbizi sasa.
Chenga. Ukaachana na hiyo.
Nikaachana na hiyo. Ndio ile unaona story ya kwanza kuandika ni Mtuhumiwa, lakini kitabu cha kwanza kutoka ni Mkimbizi.
Cha pili.
Yes, cha pili. Kwa sababu hiyo ndio nikachapa Mkimbizi. 10,000 copies. All gone.
Zikaisha zote.
Kwa hiyo ndio nakwambia Kuchnei.
Sold out.
Sold out.
Ndani ya muda gani?
Of course ilichukua like 3 months or 4. Na hizo katika 10,000 kuna kopi ambazo nilisema hizi kopi kama 800, nikasema hizi nilizificha tu ndani nyumbani. Nikasema tu niziweke tu zikae tu ndani. Kwa sababu nilikuwa naogopa hii ndio kitabu changu cha kwanza. Hivi how come itafika siku hata mimi mwenyewe kopi moja sina. Kwa hiyo nikazificha kama 800 hivi ndani. Zile zilizoingia huko ziliisha zote.
I say.
Umeona? Sasa mwisho demand imekuwa kubwa. Na zile 800 nikazitoa.
Na zenyewe zikaenda.
Na yenyewe zikaenda. Nikawa nimebaki kopi zangu mbili ndani. Hizo nikasema hizi simpi mtu.
I say.
Simpi mtu. Hakuja mtu anakuongea nyumbani, bwana mimi niko tayari nitalipa hata 50,000 nipe moja.
Ilifika hiyo stage.
Of course, na nikatoa, nikampa mtu moja, ikabaki moja. Hiyo moja ndo mpaka leo bado ipo. Lakini watoto unajua nyumbani watoto imetoka lile gamba lile la juu, ukifungua unakuta tu ile page ya mwanzo ambayo haina gamba.
Oh, yeah.
Lakini kipo mpaka leo.
I say. Na ukuchapisha tena.
Of course nimechapa mara 4 zaidi.
Na zote zinaenda.
Naisha. Ya mwisho nakala 4 za mwisho nimeziuza wiki 2 nyuma, ambao niliichapa mwaka 2000 Februari wakati tunafanya tukio la Mji Mtunzi. Nienda South Africa nikarudi na hizo kopi kwa ajili ya kuja. Hiyo ndo chapisho, ilikuwa ndo chapa yangu, nasema naita chapa pili, lakini nishachapa mara 3 nyuma ambazo sikuwa nimezifanya, nilikuwa narudia.
Okay.
Unajua kuchapa maana yake ni ISBN inabadilika. Kwa hiyo kuna zile mara mbili nilitumia the same ISBN. Kwa hiyo kimsingi sio chapa ya pili, ni muendelezo tu wa zile za kwanza. Lakini hii nikaenda nikachukua the new ISBN nikakiingiza tena kitabu.
Yeah.
Toka mwaka 2000 tunafanya ile Februari tunafanya Mji Mtunzi. Kopi 4 za mwisho zimeisha 2 weeks back. Kwa sasa nasema Mkimbizi sina.
I see. Nafurahi sana kusikia hivi kwa sababu kuna watu huko nje wanaamini kwamba Tanzania sio hawasomi vitabu na nini. Lakini unaona kumbe demand kama kitu ni kizuri ilivyo.
Yeah, sasa mimi nimefanya 10,000 copies sina, mbona?
Yote imeenda.
Zimekwisha. Ina maana no.
Na sio kwamba unagawa bure. Watu wananunua.
Ina maana kuna watu 10,000 wamenunua kile kitabu. Na ujue kitabu kimoja wastani watu 4 5 wengine wanasoma ambao hawajakinunua. Yaani wote mwazima huyu yule atama.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo ina maana kuna more than 10,000 watu ambao wanasoma kitabu.
Ambao wamekisoma. Ndio kitabu ambacho kimeuza zaidi au?
So far ndio kitabu ambacho kimeuza sana, ndio imetoa kopi nyingi zaidi. Sijawahi kutoa mimi kopi 10,000. Siwezi kudanganya kama kusema kopi 10,000.
Oh yeah.
No, sijawahi. Kwa sababu nini? That time niliweza kwa sababu nilipata support ya Kiwa, walinisaidia hilo. Walinipa storage yao.
Oh.
Where can I keep 10,000 copies?
Nyingi sana.
Nyingi.
Ina maana vyumba vyangu nitaenda kujaza, watoto watalala wapi?
Nyingi mno kwa au kaweka pale.
Kwa hiyo wale walikuwa na storage ya kuhifadhi. Kwa hiyo walinisaidia, yes. Na mimi nilikuwa na full control ya kwenda, bwana leo tunatoa box kadhaa zinakwenda, na tulikuwa tunahesabiana. Kwa hiyo zilikuwa very safe. And so from there on, where do I store?
Yeah.
Kwa hiyo unatoa in bunches. Sasa utatoa like 2000, 3000, 2000, 4000, 5000. Ambao tayari unajua kabisa mimi by 5000 nikitoa mimi leo copy 5000 ni kwamba najipa ndani ya miezi miwili na nakuwa ni mzigo umeshakata. Sawa, mzigo kama umekata, zitakuwa zimebakia zile unasema residual. Sawa, residual books kwamba Mbeya kuna vitabu 10 vimebaki, labda Arusha kuna vitabu 20, pale dukani kwangu kuna riwaya labda kuna boxi 4 zimebakia ambazo unasema labda ilikuwa 300. Sawa, hivyo lakini kimsingi tayari sasa nimeshajua soko langu likoje, sio? Soko letu likoje, na publicity tunafanya sasa hivi ni tofauti na wakati ule. Imagine mwaka ule hatuna ma internet, nimeuza copy 10,000. How about now na ma internet ya ma social media wako active kwenye kufuatilia, yes.
Yeah, ambapo watu wengi wako yeah.
Kwa hiyo sasa inakuja hivi kwenye book market, tulisema tutazungumzia game, sio?
Yes, yeah.
That's what you said.
Kabisa game, yeah.
Kwa hiyo nasema kwenye market ya nani ya vitabu sasa hivi, kwa sisi ambao tuna learning curve, sio ile curve yetu ya kujifunza toka tunaanza ile 2002 tunakuja tuna vitu vingi nimelearn hapo kati kwamba kuna vitu vinabebana au vinapishana. Zamani niliweza kuuza kopi nyingi, lakini hata hivyo walaji wauzaji hawakuwa wengi. Umeelewa? Sasa hivi kila wiki watu wanafyatua vitabu. Kila wiki mwenye kutoa kopi 20 akazipost Facebook naye, lakini sikatoa.
Waandishi ni wengi.
Ni wengi wanatoa, mwenye kopi 50 kopi, lakini wasomaji ni wale wale. Sawa. Sasa unapotoa kitabu chako, ukumbuke kabisa msomaji wako yule yule kashanunua cha Bundala, kashanunua cha Maundu, kashanunua cha mwandishi mwingine huko. Umuonee huruma na yeye, sawa?
Yeah.
Usitegemee akununue na cha kwako hapo hapo. Mpe muda. Kwa hiyo utakuta ile muda wa kitabu kukaa kwenye shelf unakuwa ni mrefu zaidi kuliko zamani, sawa?
Yeah.
Kwa sababu watoaji vitabu hawakuwa wengi kiasi kama cha sasa hivi. Sawa? Na bila wasoma wa Tanzania tuna tabia moja. Watanzania unajua sisi ni wajamaa. Na wajamaa ni watu wa kifamilia zaidi, wa kusaidiana kifamilia. Unaweza kwa wewe Bundala ni msomaji wangu mzuri sana. Unazijua kazi zangu na unazipenda. Unasema toa kitabu siachi kununua. Sawa? Lakini sisi ni family, ni yani tunaishi kwenye family. Una rafiki yako labda anayekatoa kitabu ambaye si katika mimi, lakini naye anaingia kwenye kuandika, lazima umsupport.
Yeah.
Lazima umsupport. Kwa hiyo utasema mimi nitanunua kitabu cha Niko kumsupport ili asiache. Natoa naye katoa, najua toa mtu wangu, nitaenda tu kununua, lakini ngoja kwanza nimtoe. Unaona? Kwa hiyo kuna ile. Kwa hiyo si tulokaa kwenye game tunaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo tunatoa space. Mimi hata unaona mimi sitoi vitabu kwanza mara kwa mara.
Kweli.
Na mara nyingi nikitoa, labda watu hawafahamu, mara nyingi nikitoa kitabu ona tizama, sawa, sokoni kukoje. Kama ikiwa kuna vitabu vingi huwa sikiingize muda ule. Kwa sababu gani? Kwa sababu kubwa mbili. Kwanza najua wasomaji wetu ni wale wale. Kununua kitabu 10,000 10,000 kila ni hela nyingi. Kwa ni hela nyingi.
Nisione ndogo hiyo.
Sawa.
Kwa hiyo ni muhimu kutoa nafasi. Kwa hiyo unafanya research, unaangalia vitabu gani viko sokoni, ndio unatoa kitabu chako.
Ndio natoa kitabu.
Utoi tu.
Si, no, huwa sitoi tu, na nikiona pamepoa sana nasema sasa naweza nikatoa. Au na kuna vingine na of course tunajua.
Okay.
Na kuna wengine wanasema bwana ipo hiyo kwamba vitabu dukani havitoki mpaka cha fulani kiwepo. Ipo pia kwamba ukiwa na kitabu chako dukani na vingine vinatoka, kwa sababu wageni wanakuwa wengi dukani. Wanamfuata tu, lakini anakuta kumbe kuna hii nayo, hebu ngoja nichukue.
Kwa hiyo sisi kina Sky tunapitia humo.
Kwa hiyo mimi
Angalia tu akaachia kitabu naona toa hapo hapo.
unatoa, kwa sababu mimi dada yangu yule binti wa dukani ananiambia zamani, bana kaka toa, unajua pana dua sana hapo. Ukitoa kitabu kuna traffic na vitabu vyote vinakwenda kwenda kwenda. Kwa hiyo kuna ile kusaidiana kwa namna hiyo, lakini vile yes ipo na iko research na kuna baadhi ya waandishi pia nishazungumza nao, sema bwana kaka wewe lete bwana, ukileta sisi tunauza.
Oh. I say.
Atakuja tena mimi tutakuta kwenye kuna bwana vitabu vyako vitano wiki vimenunuliwa bwana. Kumbe tu alikuwepo pale. Kwa hiyo tunasaidiana hivyo, lakini bila kujua. Lakini kwa mimi binafsi huwa nafanya hivyo. Nilivyokuwa nataka kutoa hii
Miss TZ.
Miss TZ uzinduzi, nilikuwa nakaa na timu yangu ambayo huwa si kabla sijatangaza huko, tunapanga mikakati. Kwa hiyo nilisema nitaka nitoe mwezi wa 8. Lakini baadaye nikaja kusikia kuna uzinduzi unafanyika mwezi wa 9 kitabu kingine. Nikasema no, nikamwambia guys, let's pull back.
Yeah.
Kwa sababu kuna uzinduzi mwezi wa 9, wa mwezi anataka kutoa kitabu, sio? Itakuwa kama tutavuruga kwanza wasomaji wetu. Let the other guys do the business. Kwa hiyo ilikwenda hiyo jamaa ilivyokwenda, mambo yalivyopita cha kwake, unaona? Kwa utaangalia ile gap, nimetoka mwezi wa 8 nimekuja mwezi wa 11. Na inaonekana kama iko very strategic kwamba kwenye birthday yake ndo anafanya, lakini my plan ilikuwa nifanye mwezi wa 8.
Okay.
Lakini sasa kwa sababu kuna huyu nimeona kabisa kashatangaza, jamani mwezi wa 9 mimi natoa kitabu, nazindua kitabu. Kwa hiyo let him, give him the chance. Sawa?
Kweli kabisa.
Tusije tukawachanganya wasomaji wetu ndio hawa hawa.
Watu una soko lenyewe dogo hili.
Wasomaji ndio hawa hawa, sio? Let's pull back. Kwa sababu unajua idea, kuna mtu ana, of course this is business, lakini pia kuna passion for the game. Mimi na balance between the two. To me inabidi hela yangu irudi nilotumia kuchapa hicho kitabu na nipate na faida ambayo Mungu atakubali niipate. Lakini the game kama game, fasihi, uandishi, hautakiwi uyumbe kwa sababu hiyo, inabidi uwepo. Kwa hiyo kuna ile passion kwamba we have to come up. Kwa mimi nasema, huwa naambia watu wenzangu ambao huwa wanakubali kunisikiliza, kwa sababu sio kila mtu atakusikiliza. Kuna wengine anamuona tu abwege tu. Iko hivyo. Ndio dunia ilivyo hata wewe. Kwa hiyo nasema hivi, ili riwaya ziende mbele, uandishi uende mbele, inabidi tutoke sasa from academizing reading to romanticizing reading. Huwa natumia sana hiyo lugha.
Okay.
Yaani sijui
Fafanua kwa Kiswahili rahisi.
naomba nijaribu sasa kufafanua. Yes. Yaani unajua usomaji umekuwa ukihusishwa sana na mitaala ya kishule, ya kielimu.
Watu wamesoma vitabu fulani kwa sababu ya kujibu mtihani au amalize shule chuo.
Kwa sababu kujibu mtihani. Exactly, that's academizing reading.
Na ndo Watanzania wengi wanasoma hivyo.
Yes. Hakuna mtu ambaye atakwambia sijasoma Mfadhili ya Tuwa, lakini kwa sababu unajibia mtihani wa kidato cha 6.
Oh.
Sawa eh? Huyo huyo ambaye anasema tu Tuwa bwana bomba sana kwenye Mfadhili. Kumbe umesoma sijui Mdunguaji? No. Umesoma nini? No.
Kwa sababu hakipo kwenye mtaala.
Hakipo kwenye mtaala. Sasa that's academizing reading. Sasa sisi tunataka tutoke huko, tuje kwenye romanticizing sasa. Yaani sio kupenda tu, kuweka huba kwenye usomaji, mahaba.
Ni kama tunavyoangalia movie, kwa sababu hatujibu mtihani wowote, ni entertainment.
Yes. Atujibu yes, ni entertainment unaitafuta.
Yeah.
Umeona? Sasa kwenye hiyo, kwenye kuromanticize reading sasa ndio unakuta kuna matukio kama haya tunayofanya. Juzi tumefanya uzinduzi mkubwa, tumeweka dress code, tumeweka, yani unaona kwamba lengo ni watu, kumbe kwenye vitabu kuna more than just tu kwenda kusoma kwa kujibia mtihani.
Yeah.
Kuna fun pale, kuna kaliba fulani ya behavior inajengwa, kaliba fulani ya tabia inajengeka kwa kusoma vitabu.
Yeah.
Na watu, mbona fulani namuona mtu, namuona, nimefurahi sana ulikuja kwamba Sky mtu makini alienda kuzungumza kitabu bwana.
Kabisa.
Umeona? Kwa kumbe vitabu vina maana mpaka Sky kaenda.
Yeah.
Umeelewa eh? Kwamba bwana, vitabu vina maana bwana mpaka mzee Kipozi alikwenda. Umeona? Tunajaribu sasa kuromanticize. Na hiyo ni mimi, lakini it's not me. Kuna timu iko nyuma inashauri hizo strategy.
Hizo strategies.
Na hata kwenye uhariri umoja wetu, wewe pia ni member, yani ni member wa kudumu.
Yeah. Kabisa.
Usawa? Kwenye uhariri pia tunaambiana hivyo kwamba lengo ni hilo, kwamba watu wajenge mahaba. Ili wajenge mahaba, wafanye vitu vya ziada. Sawa eh? Kwa hiyo ndio hivyo, na uweze kufika huko kabla hujawa na ile experience kwamba hii njia miaka yote ilikuwa inaenda hivi na ndio maana tuko hapa.
Okay.
Alafu nategemea sisi tuje tuandike tufuate njia hiyo hiyo, alafu tuna matokeo tofauti na haya. It's not possible.
Kingine tu ambacho umekifanya ambacho ni kikubwa sana ni umetengeneza distribution system yako mwenyewe pia kupitia dada nani Zamira, ambaye mimi kipindi fulani nilichapisha kitabu changu nilipitia humo na niliuza vitabu vingi sana kupitia kwako.
Zamira. Yeah. Yes, ndio. Exactly.
Hiyo ilikujaje ukaanzisha hiyo? Ilikuwa uliona umuhimu gani?
Umuhimu ulikuwepo kwa sababu nitakwambiaje, kuwa kwenye game kwa muda unapata unajua machungu. Yaani zamani nilivyotoa kile kitabu cha Mkimbizi sikupata hiyo shida. Kiwa alisema okay, sisi tumeshindwa kukusaidia kwenye kufanya nini? Kuchapa kitabu, umejigharamia mwenyewe. Sawa. Lakini tutakusaidia ili uweze kuuza. Kwanza akanipa storage ya kuweka vitabu vyangu. Pili, distribution point. Wao walikuwa wanapeleka magazeti karibu nchi nzima. Kwa hiyo vitabu vyangu vilikuwa vinaenda na magazeti yao.
Oh.
Sawa. Kwa hiyo ndio maana unaona niliweza kuuza kopi nyingi katika muda mfupi. Ilikuwa zinaenda na magazeti. Kwa hiyo ile gharama ya usafirishaji walikuwa wanapeleka. Lakini vile vile nasemaje? Agent ambaye kapewa vitabu, labda tuseme Mtwara, hajaleta mauzo ya kitabu, issue ya ijayo akiwa hatukupi gazeti. Sawa. Yeye anaishi kwa gazeti, kitabu ni msimu tu. Lazima ataleta hela yule. Hela unaiona hii hapa. Ilivyoondoka sasa Kiu, Unapeleka hela mkoa, hela hauioni. Unapeleka kitabu mkoa, Hela haiji.
Hela hiji.
Anafikia hadi hatua muuzaji akamwambia bwana hela kweli ngoja nizungushie afu nitakupa. Kwa hiyo ina maana hela yangu mimi ya kazi yangu wewe unaifanya.
Kaila.
Kwa hiyo hiyo sasa ndio ikajenga sasa we need to come up with our own way ya ku. Kwa hiyo unakwenda first kuwaona physically pale alipo, unakuwa na mkataba naye wa kuelewana wa kazi, na unasema kabisa. Kwanza ni kusema unaita retainer. Mimi nakupa vitabu 20. Kwenye hivi vitabu 20 gharama yake ni 200,000. Nataka unipe 50,000 mkononi. Sawa? Give me 50K. Kuonyesha nia nzuri. Nakupa vitabu vyangu. Utakapouza unanipa mauzo yangu. Baadaye ile nilianza hivyo kwanza.
Yeah.
Ilionekana ngumu kama unajifanya mtata, lakini sasa kimsingi wale watu kule wana disturb. Tunataka hichi kitabu. Tutakipataje? Kwa hiyo inabidi bwana okay. Sikia tu. Mimi bwana na nia nzuri, nakupa 25. Uone kama mimi kweli nina nia. Ya okay. Okay, chukua mzigo tufanye kazi. Sawa eh? Kwa hiyo kidogo kidogo mwisho sasa baada ya kudevelop ile relation nikamwambia no, sasa hivi we are good. Sina mimi suggestion. Chukua vitabu, niletee baada ya wiki mbili wiki tatu.
Oho.
Unaona? Kwa hiyo kwanza nilianza kujenga ile relationship, kujenga uaminifu, kujenga uwajibikaji. Kwamba wewe unataka mimi nikikupa kazi yangu utauza. Ambayo hiyo kazi unauza unapata faida ambayo wewe hujainvest chochote, labda hujachangia kwenye kununua karatasi wala kwenda kupeleka kwa printer, hujachangia chochote.
Wewe ni kukuweka tu pale
Kukiweka tu pale mezani. Na afu mimi nakufanya matangazo mimi mwenyewe.
Easy.
Bwana wewe uko Mwanza, nenda sehemu fulani, mtaa fulani, namba hii mpigie katika kitabu.
Yeah.
Mimi naingia natangaza mimi. Wewe umekaa tu pale. Alafu ukishauza tunagawana. Wewe unachukua 20%, mimi unanipa 80%. Wewe ni biashara kubwa.
Nzuri sana.
Kwa nini nikupe hivi hivi? Onyesha sasa goodwill. Weka angalau robo au theluthi ya thamani ambayo tungeipata baada ya wewe kuuza kitabu. Kama kweli. Ah, mimi siwezi. Basi sawa kama huwezi. Unaona? Kwa of course mwanzo ilikuwa ngumu kwamba mbona kila mtu atokea wawili wakakubali tukafanya nao wawili. Wala wakawa wanauza. Ah, nimesikia fulani nimepelekea.
Wakatamani.
Niambia utaratibu si ule tukubaliana, nilikwambia ukasema wewe, ah basi bwana mimi nitatu, umeona? Kwa hiyo lakini baadaye nikakata hiyo. Nikasema no, sasa hivi sina haja kwa sababu tuko wengi, utachukua za wangapi? Unaangalia sasa.
Yeah.
Waandishi tumeshakuwa wengi. Okay, atanipa 50 mimi kwa kitabu changu. Kesho Maundu katoa au Gama katoa, naye tena atatona 50. Sasa atafilisika. Kwa hiyo tukasema sasa tumeshajenga relationship, tunakwenda vizuri.
Kweli.
Basi mzigo huu hapa, baada ya wiki mbili tuletee ulishouza.
Ni uaminifu sasa uliobaki.
Uaminifu sasa. Yes. Lakini tayari kashaona watu sio watu wa masiara.
Wako serious.
Wako serious. Tumeondoa ile kwamba we mwandishi unatoa unaandika kitabu, afu bado unaenda kubembeleza mtu venda, unambembeleza venda akufanyie msaada kukuzia kitabu chako, afu akusaidie zaidi kukupa hela yako. Tulitaka ile ife. Nilitaka ife ile.
Na bookshops ambazo maarufu zinawapa ushirikiano mzuri.
Baadhi zilianza, lakini baadaye ikawa ushirikiano unalegalega. Kwa hiyo ulivyoanza kulegalega, kwa sababu ngoja nikwambie bookshop, mimi the idea mpaka tukaja ile bookshop yetu wenyewe ni kwa sababu hiyo. Bookshop wana vitabu vingi sana. Riwaya ni one of those. Kuna inspirational, kuna nini, na watu wanauza, wananunua. Kwanza hawataki kununua vitabu vyetu. Ile malikauli. Sasa mimi nawauliza, guys, hapa naona mna John Grisham, mna Jeff.
Mpata bure hivi? Hivyo wanavinunua hivyo.
Mnanunua kutoka nje za nchi huko. Tena mnapeleka hela kabla hata kitabu hakijaja.
Vyetu havinunuliwi.
Mimi niko hapa. Nakuletea kitabu na naambia weka kwanza kiuze. Okay, wanza sema hatuna uhakika na soko. Huna uhakika na soko? Yaani mimi huna uhakika na soko langu mimi leo tua.
Yeah.
Basi mimi sileti vitabu vyangu kwako kama huna uhakika na soko langu mimi.
Okay.
No, labda wewe nitakubali, lakini sasa sasa nasema usibague. Sawa? Waandishi wa Tanzania wana haki ya vitabu vyao vikanunuliwa na bookshops kama jinsi ambavyo wananunua vya watu waandishi wa nje.
Kweli.
Waandishi wa Tanzania wana wasomaji wao. Tuna network yetu. Nikiingia leo nikasema bwana kitabu changu cha Miss kinapatikana sijui bookshop fulani, people will go. Mimi nakufanyia matangazo ya bure.
Kweli kabisa.
Mimi na sponsor ads kwenye social network. Wewe unajua gharama za kusponsor, tunafanya hii.
Yeah.
Unajua gharama za kusponsor. Na I sponsor ad Insta, I sponsor ad Facebook. Ili ni watu wajue kitabu kipo na kiko wapi. Alafu wale watu wanakuja kwa sababu mimi nimesponsor kwenye duka lako. Wakija pale wananunua kitabu changu, wao wanaona ah, kumbe na Jeffrey Asha unaye tena unaona anakuja.
Kuna vingine tena. Mtoto wangu alikuwa ananisumbua vitabu vyake, kumbe unavyo na wewe.
Kumbe kumbe mabara vifaa anapatikana hapa. Nipe bwana.
Biashara hiyo. Kweli kabisa.
Mimi nikupelekea mtu pale. Hawakutaka kuelewa hilo swala. Sasa kama huelewi na mimi sielewi.
Ndio tukaja na ile duka letu pale kama unavyosema na tukaja na hii distribution point zetu sasa huko mikoani.
Yeah.
Na of course hatujaweza kukava sehemu kubwa, lazima niwe mwazi. Kuna sehemu nyingine hatujaweza kuwafikia, lakini sasa tunafanyia kazi. Hata hiki kitabu cha Miss Tanzania nitakiuza kwa mfumo tofauti kidogo sasa hivi.
Okay.
Na nilikuwa nasubiri tule mkataba wangu ukisharudi kule kwa ile nani supplier wa kupeleka mikoani, utaona hata wewe matangazo nitakayoyatoa kwenye mtandao.
Oh, umeshapanga mpango mkakati mwingine.
Nimeshapanga strategy na mkataba, yes, kwa sababu lazima game ichange. Kama unavyotaka ku romanticize reading, unataka kuweka mahaba, wape kitu cha kukipenda.
Yeah.
Usiwape tu muda njia zile zile za zamani, lakini unaambia tubadilike kwenye matokeo, haiwezekani. Wawekee msingi tofauti.
Na tu haujawahi kujiona ukigive up kufanya hii?
Never.
Never.
No. Kwa nini?
Pamoja na hizi disappointments za bookshop na wengine wengine.
No, sijawahi kujua, never, never.
Never. Okay.
That's the problem. If you want to kill me, give me everything I need. Utaniua. Lakini ninyime kitu, nitaishi. Yaani ukininyima kitu ndo kosa unalofanya. Kwa sababu ukinipa si nitabweteka.
Yes.
Lakini ukionyesha kama unaniwekea ugumu, mimi nitakwambia mimi nitapita hapo pagumu.
Nice.
Hiyo is my nature.
Yeah.
Na nimekuwa nikifanya hivyo, na nikipata watu ambao wana mtazamo kama huo, tunafanya mambo mengi makubwa.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo hii game mimi na passion sana na uandishi, na nimefika katika sehemu ambapo sipendi kubrag, yani kujifanya, lakini picha inajieleza. Yani I can live without writing. Right? But my life won't be complete without writing.
Kwa sababu tu una kazi nzuri tu, mwingine anasema kwa nini unahangaika?
Of course. Kwa hiyo unahangaika. Sasa this completes my life.
This is passion for you.
This kuandika kunanikamilisha mimi.
Yeah. Okay.
Kwa sababu mambo mengine ya maisha yanakwenda na hainipi stress kwa sababu mambo mengine yanakwenda. Imagine kama ingekuwa ndo nasema system zetu na busy, bado tuna kazi kubwa kufanya. Tunataka tufanye uandishi uwe ni kazi ajira. Sawa? Bundala leo unakaa nyumbani unaandika tu kama yule mzee nani yule Jeffrey Archer. Mzee anaandika tu.
Unaandika tu, maisha yanaenda.
Basi maisha yanakwenda, yani anaandika. Na watu wamekuwa wanasubiria. Yani publisher akipewa kazi ya Jeffrey Archer anashukuru Mungu. Sio leo hii wewe unaenda kwa kumuomba. Bwana publisher kitabu changu hiki. Nilikataa nikasema no, no, no. Mziki nilioupata kwa publisher ndio maana mimi leo nafanya self publishing.
Kweli.
Mimi nimeenda kuchukua mkopo benki, sio kwa ajili ya kujenga nyumba, kwa ajili ya kuchapa kitabu.
Kitabu gani hicho?
That's Mkimbizi.
Okay.
Passion. Na nilitaka nitoe Mtuhumiwa, wakaniambia mkataba sijui hivi na hivi, nikahamisha. Wewe unachukua mkopo ukajenge nyumba, ukasijui ukafanya kwa ajili ya kuchapa kitabu.
Ukachukua kwa ajili ya kuchapisha kitabu. Inaonyesha jinsi ambavyo hii kitu you live for it.
That's my passion.
Yeah.
Sasa asije mtu ambaye Waswahili wanasema wanabe, lakini kimsingi ni wannabe.
Yeah, wanna be.
Nataka kuwa kwa sababu Bundala ana SNS na mimi na mimi niwe.
Na mimi niwe naye. Nasikia anapata hela pale.
Nasikia napata hela. Do you have the passion for that? Bundala, you have the passion for this.
Yes.
Tulivyokuwa tunatoka kule haikuwa hivi.
Kweli.
Now look at you. Passion.
Yeah.
Sasa unajua watu, ukiwa mtu mna passion na kitu na unakifanya, utaona tu, yani hakuna obstacle ambayo itakuwa ngumu kwako. Ila utakuwa kuna obstacles za kukujenga, kukupa mbinu zaidi za kusonga mbele.
Okay.
Kwa mimi sijioni nikiacha kuandika.
Yeah. So tunapata break fupi na kuja kwenye part 2 ya kitabu hiki kipya. Nisema hii nitaipa sehemu yake peke yake. Kitabu kimeandika inspiration ya kitabu, nini kilichomo, utakipataje na vitu kama hivyo. Lakini so far I mean, nimejifunza vingi sana kupitia hii part ya kwanza. Na wewe vile vile ambaye una passion na uandishi wa vitabu umejifunza mengi. Sehemu kidogo sana kile ambacho tu angeweza kukiongea hapa, lakini tungekesha hapa. Kwa hiyo endelea kuwa nami ili uweze kupata kujua zaidi kuhusiana na kitabu hiki. Cha ngapi hiki?
Cha 11.
Kitabu chake cha 11, Miss TZ.